Moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza vichwa vya watu wengi wa Instagram na kwenye mitandao ya kijamii ni ndoa ya ALIKIBA na mkewe kutoka Mombasa, Bi Amina. Na watu wengi wanajiuliza, je, wawili hawa wameachana au imekuwaje? Mbona kimya sana? Au ndoa hakuna hapa? Lakini mama mzazi wa ALIKIBA mwenyewe anasema kwamba mkwe wake yupo likizo ya mapenzi. Unajua likizo ya mapenzi wewe? Lakini pia mama uko ndani kazungumza vitu vingi sana. Hivi unajua kwamba jina la Kiba limetokana na neno kibanio? Unajua? Najua hujui bana. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. As you know, this is Entertainment Chamber. So niko hapa kwa ajili ya kukusogezea zile zote zinazo trend upande wa burudani, lakini heko kubwa napewa nao Tecno Mobiles Tanzania, bila kuwasahau Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops OG. Ukitaka laptop OG pamoja na kompyuta basi waone hawa. Na wako hapa wote kwa pamoja wakiwa wananipa shavu kwa ajili ya kukusogezea E-Trending ya Rick Media. Mimi najua mtaani watu wengi kwenye swala la likizo ya mapenzi watakuwa wana ushamba fulani. Yaani ka ushamba fulani, mtu akikwambia likizo ya mapenzi unaweza usimuelewe kabisa, lakini according to mama Bi Amina bana yuko likizo ya mapenzi. Mama ALIKIBA leo alikuwa na mahojiano na kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM na amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na familia yake, watoto wake kwa ujumla, lakini moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia ni kuhusu ndoa ya mtoto wake na Bi Amina kutoka Mombasa pale. Na yeye mwenyewe anakuambia kwamba hiyo likizo ya mapenzi ni kurudi nyumbani kusalimia. Yani kama mke anamuomba mume wake kwamba mume, mimi nataka nirudi nyumbani kusalimia. Kwa hivyo Bi Amina pia aliomba likizo ya mapenzi, kwa hiyo amerudi Mombasa kwenda kusalimia ndugu zake, mama yake pale, lakini kuna kaka yake alikuwa anaishi Uingereza huko, amerudi, hawajaonana kwa zaidi ya miaka 5. Kwa hivyo karudi Mombasa kwa ajili ya kwenda kusalimia familia yake. Hebu msikilize mama kidogo.
Mm. Analikiza mapenzi.
Kwa hiyo unaniangalia mimi unataka kujiuliza kwamba mapenzi analipiza.
Likiza mapenzi ndio ipi?
Likizo ya mapenzi kwamba mume wangu nataka kwenda kumuona mama.
Hawata kujua.
Kaenda nyumbani.
Kutembea kwetu Mombasa,
Kwa hiyo yuko Mombasa.
Yuko Mombasa kwenda kumuona mama yake.
Okay.
na sio dhambi.
Basi hiyo likizo mama mimi nakuwa nayo kila siku. Maana juzi nilikuwa na nienda Buguruni kumwangalia mama.
Ila silirudi kwako.
Ndio inaitwa likizo kwa sababu kuna likizo za kazini,
Ndio.
Mm.
ndio?
Mm.
Na kuna likizo unamuomba mumeo, mume wangu mimi naomba niende nikamuone mama.
Mm.
Sasa wewe yuko Buguruni, hawa yuko Mombasa.
Hapo sasa.
Ah.
Lazima ukifunga safari na uchukue likizo.
Lazima ufunge safari mbele.
Ah, okay. Unajua mama, hapa kuna kitu natufundisha na ukiangalia tupo katika msimu wa mapenzi mubashara, kipi hicho? Kuna likizo hiyo pia kumbe.
Kuna likizo ya mapenzi.
Mm.
Ambayo anakwenda kuona kweli, na imekuwa kawaida yake au ni mara moja kwa mwaka? Imekuwa kawaida yake mara kwa mara, shemeji yangu anakwenda sana au mara moja?
Jinsi wanavyokubaliana na mume wake, kwa sababu mimi huwa nasikia tu ametoka, lakini ukiuliza vipi, anasema ameenda kumuona mama yake.
Mm. Okay.
We mama huwa hakuwagi yani
Ananiaga. Kama mara mwisho ananiambia mama, mimi nakwenda Mombasa, kuna kaka yangu amekuja kutoka Uingereza, kwa hiyo hatujaonana karibia miaka 5.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nakwenda kumuona. Kabisa.
Masuala ya ndoa ya ALIKIBA yamekuwa pia yakitembea sana kwenye mitandao ya kijamii mama.
kwenye mitandao
Tunasikia leo Amina hayupo, Amina kaa, tushasikia vitu vingi sana nini. Nini unazungumza kuhusiana na ndoa ya kijana wako inapokuja kwenye mitandao kama hivi?
Wanakosea. Kitu kinachoitwa ndoa kina heshima yake.
Mm.
Kwa nini ndoa ya mtu kaiweka kwenye mitandao? Na hasa hata wale watoto wa kike hao, kwa nini masuala yako ya ndoa kaiweka kwenye mitandao?
Mm.
Kwa sababu wewe ni upande huu wa mwanamke na kuna upande wa mwanaume.
Mm.
Ilipounganishwa kuna wazee, kuna wakubwa ambao walisimamia lile jambo mpaka likafika nyinyi mkafunga ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Kama kuna tatizo, kwani usirudi huko
Kwa wazee.
kwa wazee ukaambia bwana kuna tatizo hili na hili, kuliko kuchukua tatizo lako ukaliweka kwenye mtandao.
Mm. Mm.
Uone kama ilivyo wangu.
Mm. Na haya mambo yanavyoandikwa, unajua hata ALIKIBA akija hapa mkimhoji anakuwa si mtu wa kufunguka kueleza vitu vyake. Hii mama ni nini? Ni kutokana na hayo maoni, maadili unayompa, Au ni nature yake yeye sio msemaji?
Siku zote likiwa la kwako ni lazima useme nalo ndani.
Mm.
Lakini ukachukua la kwako ukalileta sehemu kama hii, sidhani kama ni sahihi.
Mm.
Kitu kinachoitwa ndoa, mababu na mababu, lazima kuna milima na mabonde, na ili kila kitu kikae sawa, basi mikiki lazima iwepo.
Mm. Mm.
Sisi kina mama tunaobeba mimba, yaani inaweza ikakusumbua wewe, ukala sabuni, ukala udongo, ukakataa kitu chochote.
Mm.
Yaani ile ni mfumo Mungu wote aliweka, na kwenye majumba ni hivyo hivyo, lazima mikiki iwepo, alafu safari inapatikana, na wewe unakula udongo, nini matokeo yake mtoto
Mm.
Unampata
unampata. Kwa hiyo ni hivyo,
Mm.
Ishu nyingine ambayo mama ameizungumzia ni muda ambao ALIKIBA alianza kuupenda muziki. Unaambiwa ALIKIBA alianza kupenda muziki akiwa na siku 7 tu, yani wiki moja tu, mtoto alionyesha reaction fulani hivi ambazo zinaonyesha kwamba mtoto anapenda muziki. Lakini mama anakwambia yeye alipuuza tu akaona mara ya kwanza ni kawaida, lakini baadaye ALIKIBA alianza kuonekana anapenda muziki. Basi ikipita ngoma unaambiwa ALIKIBA humuoni, maana hiyo ngoma atatembea nayo, ngoma za asili zile za Kirugulu zile, basi anatembea nazo huo msafara kwa sababu tu anapenda muziki. Lakini pia mama anakwambia ameanza kupokea zawadi za kutoka kwa ALIKIBA sasa, yani kunufaika na ALIKIBA akiwa na miaka 3 tu, kwa sababu mtoto alikuwa anacheza muziki, anafurahia muziki mpaka watu wanamtunza. Kuna siku kapewa doti 3 za kanga kwa sababu mwanae kacheza kwenye harusi huko. Hebu msikilize pia mama hapa.
inakuwa kidogo ina ugumu, lakini kadri ya siku zinavyokwenda, anavyozidi kuendelea, basi inabidi unakubali tu.
Lakini mwanzoni ilikuwa ngumu.
Mwanzo ilikuwa ngumu.
Mm. Na ugumu huo kwako ulikujaje? Yeye alikwambia mimi nataka kuimba, ulimsikia anaimba huko mitaani ukapewa taarifa? Yaani nini ambacho kimetokea?
Ali bwana ni mtu ambaye kuhusu muziki
Mm.
alibashiriwa tokea siku nyingi,
Mm.
kwa sababu Ali alipozaliwa tu, alipofika siku ya 7, babake alikuwa amemnunulia kaseti, amemnunulia taa, nakumbuka alimnunulia tenga la kulalia. Basi akitoka safari, babake alikuwa driver, akitoka safari anafika na kimkuta mle tu anabonyeza kile kikaseti, alikuwa akipenda sana nyimbo za Juma Bhalo.
Mm.
Basi tukashangaa siku Ali anacheza mle,
Mm.
akiwa na umri gani?
siku 7 kuzaliwa,
Siku 7 baada ya kuzaliwa akaanza kutingishika.
Mm.
anachemshika. Basi mtoto anacheza, mtoto anacheza. Mimi sikumchukulia maanani, nikajua labda ni utoto tu.
Mm.
Lakini alipofika umri wa miaka 3, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Sumali.
Mm.
Alikuwa anachukua watoto, yani kama vile labda kuna maharusi, basi anakuja kuomba watoto wadogo na wanakuwa wanatangulia kwenye
Mm.
Harusi mbele pale.
maharusi mbele.
Mm. Mm.
Lakini sasa hali akawa anafanya utofauti. Akipelekwa vile, ikifika sehemu ya mziki anacheza.
Mm.
Wanamkamata mtumishi akawa anamwachia anacheza.
Mm.
Hata nakumbuka siku moja ilikuwa ni gerezani. Kipindi hicho kulikuwa na baba mmoja alikuwa anaitwa Kokoliko.
Mm.
Alikuwa anapiga nyimbo za bolingo hizi.
Mm.
Sasa mama yake Ismail akamwambia, mwacheni mtoto aonyeshe na ujuzi wake. Hadi alicheza. Watu nguo za zawadi hawakumpa mzao, wakati wakamkuwa wanamfunga hali, na nilitoa doti 3 za kanga.
We. Lakini hiyo ni kucheza tu.
Kucheza tu nje na kuimba.
Mm-hmm. Nje na kuimba. Mm-hmm.
Akiwa na umri wa miaka 3.
Umeanza kupata zawadi tangu mtoto akiwa na miaka 3.
Naam. Na kabisa.
Mm-hmm.
Basi akaendelea hivyo hivyo, baadaye tukamstopisha hivyo, tukasema kwamba bwana, watoto ni wadogo, wanahitaji kusoma chuo, wanahitaji, tukaliwa lile kundi kuendelea.
Mm. Mm.
Sasa kama anaenda anakuwa hivyo hivyo, anapenda muziki.
Mm.
Yaani isipite ngoma ya asili, hadi utamtafuta.
Kipindi kile mdundiko kipita mtaani.
Ndiko ngoma zile za wanani wa Luguru.
Mm.
Ipita tu ujue kamate, kama haupo basi utamsikia kafika Buguruni.
Anaondoka naye.
Lakini pia mama amezungumza kwamba yeye amewahi kuhudhuria show 3 za mwanae ambaye ni ALIKIBA, na moja kati ya show ambayo alihudhuria ni show ambayo walienda yeye, Zabibu ambaye pia ni mwanaye huyu wa kike pekee, lakini pia na Queen Darleen. Unajua ukaribu wa Alikiba na Queen Darleen upo wazi kabisa. Everybody knows kwamba Alikiba na Queen Darleen waliwahi kuwa marafiki wazuri sana na walikuwa karibu kwa muda mrefu sana na walifanya ngoma yao ilifanya vizuri back in days. Kwa hivyo kipindi Alikiba, mama anaenda kutazama show ya Alikiba kwa mara ya kwanza, alikuwa na Zabibu pamoja na Queen Darleen na walienda pale kwa ajili ya kumsupport King. Na aliposhuka jukwaani, mama alimkumbatia mwanaye kwamba hey son, I'm proud of you. Yani, na alimuomba mwanaye kwamba ilikuwa sio surprise, alimuomba mwanaye kwamba nataka nije nione unavyofanya jukwaani mwanangu, na mimi nijivunie. So akaenda pale, lakini walikuwa na Queen Darleen pamoja na Zabibu Kiba. Mama ndivyo anavyosema, msikilize.
Nilishawahi kuhudhuria kama show tatu.
Mhm. Mm.
Ya kwanza nakumbuka, ya kwanza kabisa ilikuwa Billicanas.
Okay.
Kaenda.
Ulienda siku.
Ilikuwaje kwenda Billicanas mama siku hiyo? Ulipata mwaliko ilikuwaje?
Nilikuwa natamani nione kwamba anafanyaje kazi.
Anafanyaje akiwa stage?
Akiwa kwenye stage anafanya nini mwanangu.
Mm.
Lakini nilipofika pale mimi mwenyewe nilienjoy na nikafurahi.
Alijua unakwenda au ulimsurprise?
Alijua mimi siwezi kufanya vitu bila
Yeye kujua.
Kumshirikisha.
kumshirikisha yeye.
Mhm.
Kwa hiyo nataka kuona kazi yako.
Mm.
Akaniambia basi sawa. Nakumbuka kipindi chetu tulikwenda, tulikuwa mimi, Zabibu, Kundalini.
Mm.
Tukaenda kule mara ya kwanza kabisa.
Kitambo kidogo hiyo.
Hiyo zamani.
Mhm.
Na ya pili ilikuwa huku kama unaenda Mwenge huku, ambao tulikwenda na mamake mkubwa.
Mm.
Na ya tatu ni Kigoma.
Okay. Ya tatu Kigoma.
Ah.
Ambao na mimi nilikuwepo.
Wewe mzazi huko mtaani, jifunze pia kusupport kitu ambacho anacho mtoto wako. Lakini pia amezungumza vitu vingi sana mama, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kwamba yeye hawezi kujihusisha na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kama ulikuwa unasubiri ipo siku mama Alikiba atapatikana kwenye mitandao ya kijamii, basi ondoa hilo wazo kabisa, kwa sababu mama anasema mambo ya mitandao ya kijamii hayawezi, kwa sababu haoni faida zake, labda hizo biashara watu wanazotangaza, lakini kwake hapana, msimtarajie huko. Lakini since mzee wa Alikiba amefariki, hafikirii tena kuolewa kwa sababu nafasi kwake zimejaa, yeye analea tu wajukuu sasa hivi na hivyo kutazama wanaye, lakini kusema ataolewa tena, hapana, yeye hatoolewa tena. Na kumbuka hii ni interview ya kwanza au mahojiano ya kwanza ambayo ameyafanya mama Alikiba. Anasema watu ni wengi wanaomtafuta kwa ajili ya kufanya interview, lakini huwa hapendi mambo hayo. Hiyo ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure to follow Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Instagram ni check kama Sarafina Jerry Official, utakuwa umetisha kinoma noma. Hope umeenjoy kumsikiliza kwa mara ya kwanza mama wa Alikiba. Drop your comments, but uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.